Bahati, lakini mambo ya wachezaji tu umezingua. Naona kama wachezaji kama Aziz Ki kashachoka, naona huyu forward wetu Dube kashachoka, amechemsha.
Dube.
Kocha bado anamwacha uwanjani, na maana tayari kocha mfumo wa Gamondi hana. Na mimi naweza kalaumu wa viongozi kumwacha Gamondi pasipo sababu za msingi, kwa sababu yule ni kocha, alikuwa anatakiwa wamrekebishe, mambo mengine yafuate.
Umeshaanza kumisi Gamondi mapema.
Gamondi nimemisi. Kwa mimi nimemisi Gamondi kwa sababu huyu kocha hatufai, hana mbinu. Hana mbinu.
Wanasema pira la Kijerumani, hujaliona?
Hana mbinu dada, hana mbinu, hana mbinu. Na hichi kilio tunapelekewa viongozi, kwa sababu viongozi wanafanya vitu vya kipumbavu. Hatuelewi.
Tuliona wakati wanataka kufanya hesabu ya Pacome, ni wananchi kama mlimkatalia.
Tena angefanya hesabu ya Pacome, angeondoka leo hii ndani ya nchi hii.
Kweli?
Kweli kabisa, kwa sababu hafai, anaonekana kama hafai. Ndugu zangu, msameni bure, mimi nitaumia, naumia, niacheni, naumia.
Pole sana mwananchi.
Naumia, naumia, niacheni, naumia.
Pole.
Asante.
Matokeo yenu vipi? Yameumiza kwa kiasi gani?
Tumeumia lakini tunamshukuru Mungu. Mbele ya safari mambo yatakuwa mazuri. Kutenda kosa sio kurudia kosa. Ndio.
Na pengine mlitegemea kupata matokeo ambayo yamepatikana leo?
Hapana, tulitegemea tutashinda, tutapata ushindi mzuri. Ndio.
Mechi ya kwanza dhidi ya mwalimu wenu mgeni, mmeuonaje mpira wake?
Mpira uko vizuri, wamecheza vizuri, lakini ndo changamoto ambayo tumekutana nayo. Tunamshukuru Mungu, lakini mbele ya safari mambo yatakuwa mazuri. Mchezo ulikuwa mzuri kama mnavyoona, na pia timu yao ni timu kubwa kama mnavyojua. Mimi naamini mbele ya safari mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Na imani kabisa mnapoenda kucheza michezo mingine inayofuata mtapata alama tatu na kukaa vizuri kwenye kikundi chenu.
Kabisa, tutakaa vizuri.
Dada, umesikia?
Ndio.
Yaani wewe usitake kutetea. Yaani anaja kutetea. Wewe laumu, yaani pasuka. Umeelewa? Timu haijacheza vizuri. Kama tungecheza vizuri tungeshinda cha kwanza. Yaani kama tungecheza vizuri tungeshinda. Umeelewa? Hii mechi moja kwa moja lazima umlaumu nani? Umlaumu kocha. Huyu kocha sio. Mimi nimesema kabisa kwamba viongozi kipindi ambacho wanafukuza kocha tulikuwa ni hali ngumu. Tumepoteza mechi mbili. Tumpoteza mechi na Azam, tumpoteza mechi na Tabora. Unamfukuza kocha katikati. Matokeo yake ndo haya. Yaani hichi ndio tulichokipanda, ndio tunachovuna.
Hamjaanza kuona mbinu za kocha wenu mpya mapema?
Yaani mimi nasemaje? Kocha huyu, kocha wetu huyu hapa. Hii mechi ya leo ndio ya mwanzo na mechi ya leo ndio ya mwisho. Na ninasikia kwamba Gamondi bado yupo Tanzania. Kama inawezekana viongozi wafanye kila linalowezekana, wambakishe, kumrudisha kwenye timu. Hii timu itakuja kumfia mikononi huyu Jerumani mashine sio nani. Umeelewa? Kitu kingine, hawezekaniki kwamba Duke Abuya ana msaada mkubwa kwenye timu leo. Maana kaziba nafasi ya hadi ya Ucho. Unaona kabisa Max Nzengeli anafanya kazi mbili, anakaba, anashambulia. Unakuja kuwatoa watu kama hao. Hesabu zilikuwa mbili tu, hesabu ya Aziz Ki, hesabu ya Dube, basi amemaliza. Lakini unakuja kuwatoa wachezaji ambao wana msaada mkubwa kwenye timu. Tumecheza vibaya sana leo, tumecheza chini ya kiwango. Ili kundi letu kwanza gumu. Moja kwa moja kabisa kwamba sisi ndio kwa Afrika kwa sasa hivi mashindano haya tunaogopeka. Lakini kwa mchezo tuliocheza leo, moja kwa moja sisi ndio tutakuwa underdog katika kundi letu.
Mnatamani ni bora angebakia Gamondi.
Yaani tunavyotaka, sio kutamani, yaani ndio tunavyotaka. Kwanza toka mwanzo mimi nilisema kwamba viongozi wanafanya kama wakafanya wenzetu miaka mitatu minne iliyopita, kwamba wakifunga mechi moja wanafukuza kocha, mechi mbili wanafukuza kocha. Huu sio mpira, mpira ni uvumilivu. Umeelewa? Sababu angalia kama leo mimi leo nimenunua jezi hapa 70,000, nimekata tiketi VIP 20,000.
Mpya.
Umeelewa? Jumla 70,000, 50,000 kwa 20,000, 50,000. Nimetoka Mbande mpaka kuja kuangalia mechi. Yaani ukipiga haraka haraka mahesabu kama laki nimepoteza. Alafu nakuja kupokea kichapo nyumbani kwako goli mbili. Kwa leo tu yani kwanza viongozi wametuangusha, huyu kocha aliye mashine ametuangusha sana.
Performance ya wachezaji umeionaje?
Performance ya wachezaji, kuna wachezaji ambao unaona kabisa kwamba hao wachezaji watusaidia. Kwanza mechi mwanzo na tunaanza, wachezaji wamepambana sana. Lakini dakika za pili performance ya wachezaji imekuwa low sana. Aziz Ki mpira umemkataa, yupo chini ya kiwango. Weka benchi. Dube kama yani Dube ndo anakimbia kimbia. Yani mpira wote dakika 90 kagusa mpira karibia mara 6 tu. Wakati gani? Musota ungemuingiza mapema. Tuna Jean Baleke hata benchi hayupo. Maskini ya Mungu. Yaani yule kwenye ligi ana goli takriban 2. Lakini leo unamwacha nje hata kwenye hesabu hayupo. Umeelewa? Sasa mpaka jiulize kikosi cha leo hiki cha kweli kocha au cha viongozi? Yaani mpaka mimi nashindwa kupata jibu kila nikijiuliza.
Poleni sana wananchi.
Asante sana.
Leo.
Ah, bana injinia akakosea bana. Ah, utamfukuzaje Gamondi bwana kwa wakati huu rafiki yangu? Da. Mimi sijazoea shida hizi rafiki yangu kwa wakati huu rafiki yangu. Da.
Mmeanza kuteseka mapema wananchi?
Yaani matemi jamani sintakonda rafiki yangu kwa staili hii rafiki. Da. Kocha simuelewi sababu zake, shida tu. Kwani injinia angemwacha hata Gamondi hata mechi hata angemwacha. Binadamu anakosea, hamna mtu alokamilika. Kwa staili kweli.
Gamondi bado yupo Tanzania.
Sasa yuko Tanzania, nimeona jana tukamchukua Black Star bwana. Ah, Kocha sabu zake hamna kocha yoyote hata ukimleta sasa hivi hawezi kujua sabu anamweka sijui nani sijui nani. Yaani mimi naona sielewi tu. Mimi sijazoea shida hizi bana.
Hamna imani kuelekea katika mechi ambayo imesalia?
Yaani mmoja nafikiria sijui hata kwa Kimara kesho dunduka likishinda utaishi Kimara yote najua mimi hapa mimi tapita wapi sura yangu bana.
Lakini ni moja ya sehemu ya matokeo bigi.
Sawa, matokeo ligi tumefungwa mara mbili. Klabu bingwa 2-0. Wewe utamfunga Ibeke, utamfunga kwake huyu.
Wanasema muwe na subra, kocha ndo anaangalia kikosi.
Subira wapi ndugu yangu bwana? Mimi nitaku naumia. Yaani wewe hujui mimi ninavyoumia mimi.
Kwa hiyo leo mnawalaumu wachezaji, viongozi ama kocha?
Kocha ana shida, namlaumu mimi rais wangu injinia, angemsikiliza Gamondi. Gamondi sawa akakosea, kuna mambo mbili tatu katika na ndani ndani siwezi kuongea kwenye miti. Ila angemsikiliza basi, wangekaa naye chini wakaongea naye 2-0 2, yani bora angefungwa hilo moja ningesema mistake. Kocha watu hajui sababu zenyewe haelewi. Yaani mimi huko nimetoka Kimara, yani sijui hata nitarudije jamani. Jamaa
Sababu ipi ambayo hukuielewa zaidi?
anamtoa sijui nani sijui Chabu kwanza anachelewesha, Chama anamweka dakika za mwisho. Yani mimi hata sijui bora hata ningekuwepo Mzize Dube yenyewe Dube. Dube unamjua mimi Dube kweli Dube. Dube ana buntu. Hali ya mlo.
Mapema hivyo.
Yule kuna nasema Azamu kuna kitu amemfanyia ule Dube. So Dube mimi namjua. Dube anafika ndani ya boksi.
Dube akaoshwe.
Dube akaoshwe, so Dube ule namjua mimi. Dube ashamba kisi, yani Dube. Ila mimi nasema I am big Yanga. Tapambana.
Mnajiona Young Africans mkienda kuanza upya?
2-0. Hapana tuwezi.
Michezo mitatu.
Hapana. Mwenyezi Mungu naomba isaidie Yanga yangu. Najua napitia katika wakati mgumu.
Pole sana Bigi.
Asante. Ila
Kama
Mbona kinyonge sana, pole.
asante.
Usilie sasa, ndo sehemu ya matokeo.
Sio kwamba nalia hapa. Nawaza nyumbani itakuwaje kule.
Uliondoka kwa mbwembwe? Ulisemaje?
Neno kuwa na uhakika 100% tunaenda kupata matokeo.
Wananchi, ni mchezo wa tatu mfululizo mnapoteza. Hii imekaaje?
Sio mbaya lakini sio nzuri sana, ila mimi naamini hii ni mechi ya kwanza, wanayanga tusife moyo, tuendelee kupambana. Naamini kwenye makundi tutapita. Haya yanayopita hapa saa hizi ni mapito. Naamini timu itakaa sawa, wanayanga tuendelee kuungana mikono, tuje viwanjani. Naamini haya yatapita tu.
Vipi kocha mpya mbinu zake mmezionaje?
Kocha mpya yuko sawa, sema amekuta kipindi hiki cha upepo mbaya unapita, ndio hivyo mambo yanavyoenda. Lakini kocha hana shida yoyote. Wanayanga watulie, wasianze kuwatupia lawama viongozi kwamba wao viongozi si wamefanya hivi na hivi na hivi. Hamna. Wanayanga sisi, huu ndo wakati wa kuungana, tuje viwanjani kuisupport timu yetu. Naamini timu itakaa sawa muda si mrefu.
Wananchi wanalia na sabu, na wewe ni mmoja wa watu ambao wanalia na substitution ambazo zimefanyika.
Hao wanaolia na sabu wenyewe wangeenda kufanya sabu pale angeingia nani? Aucho majeruhi. Na nili huyo Boka majeruhi walitaka aingie nani?
Mzize majeruhi.
Mimi Mzize majeruhi. Hao wanaolalamika kwamba sabu jui kocha kakosea sabu, mimi nadhani hawana akili timamu, ni madunduka tu, ni kolo haja, ni madunduka. Mshabiki wa Yanga ambaye anajitambua hawezi kuongea hayo maneno kwamba kocha kakosea sabu.
Wanauliza kwa nini Dube amekaa jukwaani na haumwi wala na chochote, tatizo lolote.
Nani?
Baleke.
Sababu anaijua mwalimu, maana kocha aliondoka yule Baleke alikuwa mpangi, na huyu kocha kama kaja na yeye anampangi Baleke, basi kuna sababu.
Al Hilal amekuwa ni mgumu mara nyingi mnapokutana naye na hamjawahi kumfunga. Mna imani kwenda mchezo wa marudiano kule kwao mtaenda kurekebisha makosa yenu?
Yanga ndio timu ambayo inajua kucheza ugenini, mechi za ugenini, naamini ugenini tutaenda kufanya makubwa na wanayanga tutaendelea kupata furaha.
Bwana wananchi, pole na shukrani sana.
Asante.